Longido.
Msafara wa rais ndio huo unaingia na watu wamesimama kuweza kumpokea Mheshimiwa Rais mara tu atakapofika na kuingia katika eneo hili la stendi ndogo, ambapo moja kwa moja atakwenda kuzindua mradi wa maji wa Longido ambao ni kwa manufaa ya wakazi wa Longido na maeneo ya pembezoni, ambapo mabomba ama eneo mradi huu ambapo kutoka kule Hai Moshi unapita hadi kufika hapa Longido.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawasili hapa. Mkuu wetu wa mkoa yuko tayari kumpokea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Watu wote wamesimama wakiweza kumsubiria rais, na tayari rais yupo katika eneo hili na amekanyaga tayari eneo hili la Longido, huyu akisalimiana na viongozi ambao wako hapa na tayari ameingia katika eneo hili.
Longido, makofi mengi na vigelegele huko. Anasalimiana na viongozi, mawaziri, katibu mkuu wa mkoa. Anakuja hapa kwenye banda kwa ajili ya kupata maelezo.
Basi tumsikilize mshereheshaji tuweze kujua kipi kinaendelea baada ya rais kufika hapa katika eneo hili.
Ili Mheshimiwa Rais aweze kupata maelezo.
Mheshimiwa Rais, karibu mji wetu wa Longido. Mbele yako ni master plan ya usambazaji wa maji katika mji wetu wa Longido. Kwa heshima yako naomba nitoe maelezo mafupi kuhusu master plan hii. Mheshimiwa Rais, chanzo cha maji katika mradi wetu wa maji ni mto Simba ambao unapatikana katika wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro. Maji haya yanatoka kwenye chanzo cha maji kwa njia ya mseleleko mpaka kwenye tenki letu ambayo tumelijenga katika mji wetu wa Longido lenye ukubwa wa lita 450,000. Maji kutoka hapa yanatoka kwa njia ya mseleleko mpaka eneo letu la mji wa Longido. Lakini kabla mengine hajaingia katika ile tenki, kuna tawi linalotoka hapa mpaka kwenye mji wetu wa Engikariet ambao ni eneo la chini huko ambapo tumetokea kutokea mji wa Arusha. Maji yakifika hapa yanaanzia kwenye booster pump, yanasukumwa ndio yanaelekea kwenye tenki la lita 50,000 katika eneo la mji wa Engikariet. Mheshimiwa Rais, kutoka katika chanzo cha Mto Simba mpaka kwenye tenki letu la Longido ni kilomita 63. Mheshimiwa Rais, baada ya maji kufika katika mji wetu wa Longido, ilionekana kuna uhitaji wa kupeleka maji katika mji wetu wa Namanga. Wizara ilituagiza tutekeleze mradi wa kupeleka maji katika mji wetu wa Namanga ambao unagharimu shilingi bilioni 4.5. Na mpaka sasa tumeshaanza utekelezaji wake. Tumeshalaza kilomita 15.5 kutokea mji wa Longido tukielekea kwenye existing lane ya lane inayotoka katika chanzo chetu cha mto Simba. Mheshimiwa Rais, matarajio ya mradi ambao tunapeleka mji wa Namanga ni kuwapatia wakazi wote ambao wanapatikana karibu na hii eneo la laini hii ambayo tunaijenga kuelekea mji wa Namanga. Vile vile tunatarajia kuwapatia kiwanda cha nyama ambacho umetoka kuzindua Mheshimiwa Rais, tunatarajia kuwapatia maji. Na malengo yetu ni kukamilisha mradi huu kabla ya mwezi wa 12 mwaka huu. Mheshimiwa Rais, mradi huu unagharimu Tanzania shilingi bilioni 15.8 ambao tayari umeshakamilika na una supply maji masaa 20 na mji wa Longido. Asante Mheshimiwa Rais.
Makofi mengi kwake. 1, 2, 3, 3, 3, 3. Makofi mengi na vigelegele. Maji oye! Inaonyesha pressure ilivyo kubwa. Angalia maji yanavyomwagika. Maji safi kwa afya zetu. Na hapa Mheshimiwa Rais, wataalamu wa maji wanasema in aqua sanitas, in water there is health. Asante sana. Maji yanazidi kumwagika, yanafungwa kwa ustadi na Mheshimiwa Rais. Asante sana. Ananawa kidogo, vijana moto. Asante sana. Na maji hayana chumvi, Mheshimiwa Rais amethibitisha. Mradi wa maji safi Longido umezinduliwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 18 Oktoba 2021. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais.